Yes, kwenye harusi ya Dulla Makabila na moja kati ya watu ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na dada yake kabisa. Tulikuwa pale ndani tukasikia baadhi ya watu wanasema kwamba oh, madada wameshafika, madada wanagubu na nini. Mambo fresh.
Poa. Niko poa.
Hongereni sana.
Asante, tunashukuru tumepata mke mzuri, mke tunaendana naye kuanzia rangi mpaka umri.
Ah. Yaani umri unamaanisha nini?
Yuko vizuri, anaendana na Dulla. Yaani umri wake na Dulla uko vizuri.
Ah, unasema unalingana na wewe umri.
Ah, wanaendana na Dulla umri wao.
Okay. Sawa. Na mahusiano ya Dulla Makabila yameanza hivi karibuni na watu wakawa wameshtuka baada ya jana stories kwenda viral sana kwamba Dulla anafunga ndoa na nini. Watu wakasema mbona imekuwa ghafla kiasi hicho, madada mmeridhia kweli?
Tumelizia kwa sababu mapenzi yanaota kokote na amempenda na kila shetani na mbuyu wake. Huo unaona ndo mbuyu wake aliopata.
Dulla kamtambulisha lini kwani Zai?
Zai sio muda mrefu sana, lakini unajua ndoa Mungu ndo anapanga. Huyu hajapangiwa kuzini naye, amepangiwa kumuoa. Kwa hiyo mwache muoe, amempenda.
Kitu gani kikubwa kabisa ambacho mmekiangalia kwa mke wenu ambaye pia mke wa Dulla Makabila, kitu kikubwa kabisa amesema ah, huyu the wife material?
Ah, hatujakaa naye sana, hatujamuona sana, ila Dulla ndo ametuaminisha kwamba ni mwanamke mzuri na anampenda. Baada ya yeye kutuambia hivyo, sisi tumelizia na sisi tunampenda pia.
Watu wanasema kwamba inaweza kuwa labda mapicha picha, kwa sababu tunafahamu kwamba Zai ni mwigizaji na nini. Watu wanasema ah bana, kwa sababu yule anaonekana kule kwenye jua kali, na Dulla Makabila tunavyofahamu pia ni mtu fulani wa drama nyingi. Labda pengine labda kuna drama zinaendelea, kama tunavyojua Dulla ni mtu fulani wa drama nyingi.
No, hiyo ni ndoa, ndoa ya kweli. Si ulikuwa mashia kila kitu. Na madua alopigwa wale madua anachezewa. Wataka Korani tuzuru.
Okay.
Hiyo ni ndoa kweli kabisa, sio drama yote, ni ndoa na watu wamependana. Kwani wasanii hawapendani? Mtu anaweza kama msanii mwimbaji ukampenda msanii mwigizaji na mwigizaji akampenda mwimbaji, yani inatokea. Ni mpenzi wake, wamependana na wameoana.
Unawaambiaje sasa watu wanaosema kwamba labda inaweza ikawa ni mapicha picha ama movie?
Jamani, ndoa ya kweli. Ndoa ya kweli kama walilala waamke. Hii ni ndoa na ndoa tumeshuhudia na ataishi, mke tunaye, mke tutalala naye, mke tutaamka naye na tumempenda, ndio chaguo letu. Mawifi hatuna mbambamba. Sisi kaka alipo si tupo.
Okay. Tukitoka hapa tunaelekea
Tunaenda Al-Hilali kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya dua kule ni madufu, kule ni sadaka kidogo ya chakula, ba juice nini. Yesu unajua Dulla Muislamu, huyu mke halali. Kwa hiyo sisi hatutaki mambo ya hanasa. Tunataka kumswalia Mtume Muhammad, tunataka kupiga dua, ndoa iende vizuri, ndoa idumu.
Dulla alioa mara ya kwanza. Najua kuna kitu ambacho pia umekiona kwa Zai tofauti na huko nyuma.
Alioa?
Dada hujui?
Nilisahau. Kumbe siku nyingi nimesahau.
Unasema
Nilifuta memory zote, mimi hapa nimeweka Zai tu. Ma ex wote nimewafuta. Kwa hiyo mpaka ule ex na niliyomuoa pia nilimfuta. Yaani hapa ni Zai tu sasa hivi.
umewafuta ma ex wote.
Nimefuta kichwani memory, yani simu yangu ni kama simu nimeformat.
Unatamani Dulla mzalie watoto wangapi labda? Najua ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu na kwa haraka haraka unatamani Dulla angemzalia watoto wangapi?
Kama 10.
Wengi hivi mbona?
Hapana, sisi tumezaliwa 6, Dulla naye akimzidi mama 4, tuwe 10, sio mbaya.
Okay. Basi sawa, madada wako wengi bwana. Nimeona madada wengi. Njoni jamani tusalimie kidogo.
Wengi. Sogea huku dada, mwingine huyu hapa na bonge la dada.
Bonge la dada.
Yes.
We Dulla ni nani yako?
Ni kama mdogo wangu yani, ni mdogo wangu of course, kwa sababu huyu Amina ni swaiba wangu kitambo, pacha wangu, yes.
Unamzungumziaje wife kama wife material?
Wife tumemkubali kwanza, si unamuona mwenye mtoto shora rangi ya jogoo, mtoto kaiva, mtoto analipa. Si tunaenda mawifi ndo sisi. Yaani sisi alipo kaka na sisi tupo. Ila pale hatutachomoka.
Hivi ulishawahi kumuona Zai hata mara moja?
Nishai kumuona.
Umeona kwenye TV au?
Nishamuona live, nishamuona kwenye TV. Hata ukimuona live, si umemuona leo mwenyewe umemuonaje? Kitu.
Sifa tatu za Zai.
Mzuri, mrembo, anavutia. Yaani sehemu yote unaweza kaenda naye. Unajua kuna wanawake wengine unaenda naye kwenye vikoba tu au kwenye shughuli fulani, lakini anaingia kokote. Si umemuona mwenyewe? Yaani kafanana na mawifi zake.
Watu mbona wanasema kwamba Zai ni muonekano tu kwenye kamera. Watu hawana uhakika na mambo ya ndani, kwa maana kwamba upishi na nini. Ni mtu fulani ambaye labda wa show.
Wewe kwanza unatuonaje mawifi tulivyokuwa wajanja, tupate mtosho eti?
Zai kama hajui kupika tutamfundisha.
Kwanza mtosho akakamilika.
Ila naamini anajua, ila tutamfundisha.
Hilo sio la muhimu sana.
So muhimu alete watoto.
Hilo la pia.
Muhimu watoto.
Lakini tumempenda na pia mtoto si unamuona maneno ya haja kule upande wa pili. Lakini hapa ndo kafika mawifi ndo sie. Uongo shoga yangu.
Yaani nikwambie kitu.
Hatutoki, tushafika kama mwisho wa reli Kigoma.
Kigoma.
Hatuna shida, sio shida zetu, tushavuka. Akileta ujinga tunamtia kwenye chupa.
Hapa Dulla sasa kaoa, sio na zile rumors unasema kwamba Dulla anapenda kulelewa na nini.
No, hapa kaoa kwa hela yake na shughuli yote kagharamia mwenyewe. Watu wanakaribishwa kula tu.
Na mke atamuona kila siku akihitaji interview atamuona.
Hamna mchango wala nini.
Sio kule. Mke umuoe uwe naye. Au sio?
Mke yuko mbali, yani issue nini kwamba hawa wamependana, wamekaa pamoja, wamependana, wamekubaliana, waache tu.
Na wamekubaliana.
Watu wanasema muda mrefu, muda mchache sana.
Ndio muda mzuri, muda mwingi sana wa nini?
Wanasema kwamba ndoa ya muda, yani watu wameingia kwenye mahusiano muda mchache, mahusiano yao waga ya dumu sana yani.
Ah, ndio muda mzuri, muda mwingi wa nini? Ukikaa muda wote mnazini. Mungu mwenyewe hapendi. Ile ndoa ya muda mchache ndio nzuri, watu hamjazini. Ndoa iliyokaa mmezini wewe, Mungu anaangalia kijicho cha hivi, anaikubali lakini kijicho cha hivi. Lakini ile Mungu anaangalia vizuri kabisa, hamjazini. Wala hajazini ndio kwanza leo unajua. Baada ya ndoa anaenda kuzini. Hajawahi kutembea. Hajawahi kuzini ndio leo. Leo lazima sasa ndoa, lazima leo.
Na leo hawezi kuzini.
Yaani leo ndio wanaenda kihalali.
Leo anafanya halali.
Wewe hajawahi kugusana ndio leo.
Kwa nini unahisi Dulla amekufanya haraka haraka sana hiyo? Aliona kama anachelewa?
Kampenda mapenzi unajua kaka, kama chafya.
Kisha kumuona Zai hata mara moja.
Nishai kumuona.
Muona kwenye TV au?
Nishamuona live, nishamuona kwenye TV. Hata ukimuona live, si umemuona leo mwenyewe umemuonaje? Kitu
Sifa tatu za Zai.
mzuri, mrembo, anavutia. Yaani sehemu yote unaweza kaenda naye. Unajua kuna wanawake wengine unaenda naye kwenye vikoba tu au kwenye shughuli fulani, lakini anaingia kokote. Si umemuona mwenyewe? Yaani kafanana na mawifi zake.
Watu mbona wanasema kwamba Zai ni muonekano tu kwenye kamera. Watu hawana uhakika na mambo ya ndani, kwa maana kwamba upishi na nini. Ni mtu fulani ambaye labda wa show off.
Wewe kwanza unatuonaje mawifi tulivyokuwa wajanja, tupatie mtoto eti?
Izai kama hajui kupika tutamfundisha.
Kwanza mtoto akakamilika.
Ila naamini anajua, ila tutamfundisha.
Hilo sio la muhimu sana.
Hilo la muhimu pia.
So muhimu alete watoto. Muhimu watoto.
Lakini tumempenda na pia mtoto si unamuona maneno ya haja kule upande wa pili. Lakini hapa ndo kafika maifi ndo sie. Uongo shoga yangu.
Yaani nikwambie kitu. Hatutoki tushafika kama mwisho wa reli Kigoma.
Kigoma.
Hatuna shida, sio shida zetu, tushavuka. Akileta ujinga tunamtia kwenye chupa.
Hapa Dulla sasa kaoa, sio na zile rumors unasema kwamba Dulla anapenda kulelewa na nini.
No, hapa kaoa kwa hela yake na shughuli yote kagharamia mwenyewe. Watu wanakaribishwa kula tu.
Na mke atamuona kila siku akihitaji interview atamuona.
Hamna mchango wala nini.
Sio kule. Mke umuoe uwe naye. Au sio?
Mke yuko mbali, yani issue nini kwamba hawa wamependana, wamekaa pamoja, wamependana, wamekubaliana, waache tu.
Na wamekubaliana.
Watu wanasema muda mrefu, muda mchache sana.
Ndio muda mzuri, muda mwingi sana wa nini?
Wanasema kwamba ndoa ya muda, yani watu wameingia kwenye mahusiano muda mchache, mahusiano yao waga ya dumu sana yani.
Ah, ndio muda mzuri, muda mwingi wa nini? Ukikaa muda wote mnazini. Mungu mwenyewe hapendi. Ile ndoa ya muda mchache ndio nzuri, watu hamjazini. Ndoa iliyokaa mmezini wewe, Mungu anaangalia kijicho cha hivi, anaikubali lakini kijicho cha hivi. Lakini ile Mungu anaangalia vizuri kabisa, hamjazini. Wala hajazini ndio kwanza leo unajua. Baada ya ndoa anaenda kuzini. Hajawahi kutembea. Hajawahi kuzini ndio leo. Leo lazima sasa funga ndoa, lazima leo.
Na leo hawezi kuzini.
Yaani leo ndio wanaenda kihalali.
Leo anafanya halali.
Wewe hajawahi kugusana ndio leo.
Kwa nini unahisi Dulla amekufanya haraka haraka sana hiyo? Aliona kama anachelewa?
Kampenda mapenzi unajua kaka, kama chafya.